Aina yoyote. Cecily Wakesho, KTN News.
Bila shaka huu ni unyama ulio wa hali ya juu. Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza baadhi ya watakaohudumu kwenye baraza lake la mawaziri, hisia mseto zimeendelea kutolewa huku serikali ikisisitiza kwamba mawaziri waliokuwa kwenye baraza la kwanza la mawaziri wote wataendelea kuhudumu kwa sasa. Willy Lusige ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Saa chache baada ya uteuzi wa mawaziri uliofanywa na Rais Uhuru Kenyatta, msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu alituma taarifa akisema mawaziri wote wataendelea na majukumu yao kama kawaida hadi kukamilika kwa mchakato mzima wa kuteua baraza kamili la mawaziri litakalofanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta kwenye muhula wake wa pili wa uongozi. Nao mawaziri sita walioponea mchujo wa rais na kusalia katika baraza jipya la mawaziri pia wameepuka zoezi la mchujo la kuwapiga msasa bungeni. Watakaopimwa nguvu wakiwa mawaziri wapya walioteuliwa kwa mara ya kwanza kuhudumu.
Those old ministers who are retained will not be vetted by the House afresh.
Kwingineko, jamii mbalimbali zikijitokeza kupongeza uteuzi uliofanywa na rais, wa kwanza wakiwa wa jamii ya wafugaji wa kuhamahama kutoka Marsabit, wakivisha koja uteuzi wa mmoja wao Ukur Yatani.
And the fact that our former governor has been appointed a minister in the government of Uhuru Kenyatta and William Ruto is much appreciated by the entire people of Marsabit County, and specifically myself and the party members of Frontier Alliance Party.
Kajiado, shangwe zikitawala baada ya aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko pia kuteuliwa kama waziri.
It's very, very balanced. It represents the various interest groups, communities, regions, and different professions.
Nao viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa wakiapa kupitisha orodha ya mawaziri teule.
The opposition have said they are not going to be involved in the vetting process. We have the numbers and we want Kenya to move on.
Hali ikiwa sawia katika eneo la Nakuru, vijana wakifurahia kuteuliwa kwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru Kinuthia Mbugua kama mwelekezi wa Ikulu.
Na wale wote labda wanataka kupiga ile siasa kidogo, kwa nini hawakupata? Hatuwezi kutoshea kwa serikali sisi.